Hii ni kesi ya uhujumu uchumi namba 1 mwaka 2022 iliyokuwa ikiwakabili watuhumiwa wawili, na mtuhumiwa wa kwanza ni mwenyekiti wa kijiji cha Mahumbika ambaye amekutwa na makosa matatu. Mosi, matumizi mabaya ya madaraka, uharibifu wa miundombinu ya gesi pamoja na kulisababishia hasara shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC kiasi cha shilingi milioni 109,420,000. Akitoa maelezo yake mbele ya hakimu Maria Batulaini, mtuhumiwa namba 1 ameiambia mahakama ya kwamba alifatwa na mtuhumiwa namba 2 na kumweleza ya kwamba anahitaji kwenda kukata mabomba ya gesi ili akauze kama chuma chakavu. Ndipo mwenyekiti huyo akaridhia na kuitisha kikao na wajumbe wa serikali yake ya kijiji ambao walikubaliana kumruhusu kwenda kukata na kisha kuyauza ili wapate pesa ya kujengea zahanati ya kijiji.
Heshima zako wewe.
Kwa upande wake mtuhumiwa namba 2 yeye amekutwa na makosa mawili: mosi, kuharibu miundombinu na kisha kulisababishia hasara shirika la TPDC milioni 109,420,000. Katika shauri hili upande wa jamhuri umeongozwa na Godfrey Mramba pamoja na wakili kutoka TPDC ambao waliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na vitendo hivyo kukithiri. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, ndipo hakimu Maria Baturaini akamhukumu mtuhumiwa namba 1 kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kwanza na kosa la pili miaka 20 pamoja na kosa la tatu nalo miaka 20 jela, ambapo adhabu zote zinakwenda kwa pamoja, huku pia akitakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 54. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.